Kinachofuata ni kukabiliana na yeyote yule ambaye ana plani kutuwekea mapingamizi na kukabiliana na mapingamizi hayo kama yatakuwepo, na vile vile sisi kuchunguza fomu za hao wagombea wengine kwa lengo la kuangalia kama wametimiza masharti ya sheria, na kama hawajatimiza masharti ya sheria watawekewa mapingamizi na sisi. Yako mengi tu, mambo mazuri. Sasa hivi target yetu ni fupi sana, ni kesho. Ikifika kesho saa 10 hatujawekewa pingamizi au hatujaweka pingamizi, then tutazungumza habari ya mwanzo wa kampeni. Lakini kama kutakuwa na mapingamizi itabidi tuyashughulikie kwanza, alafu baadaye tutazungumza habari ya kampeni. Kuna watu wamezoea kufanya kazi kwa mazoea bila kufuata sheria za nchi. Na sisi tulisema tangu mwanzoni lazima tufuate sheria za nchi. Kwa tumewekwa muda wote huu kwa sababu tulisema sisi hatutacheza na sheria za Tanzania. Kama kuna kitu kimefanyika kinyume cha sheria, tutaweka mguu wetu chini na kusema hapa hapa. Sasa kulikuwa na namna hivi ya kutaka kutuambia kwamba tuhalalishe ukiukaji wa sheria za uchaguzi, na tulisema hicho kikombe kitupitie mbali. Ndio maana tumekaa muda wote huu.